Wakati wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wakifikisha wiki ya tatu tangu kuanza mwaka mpya wa masomo 2024, kwa mwanafunzi Geriada Chilambo imekuwa tofauti, kwani alitakiwa kuripoti kidato cha kwanza katika shule ya sekondari wasichana Iringa, lakini ameshindwa kuripoti kutokana na ukata wa familia yake. Mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 15 anayeishi na bibi na babu yake baada mama yake mzazi kufariki huku baba yake mzazi akimterekeza, amehitimu masomo yake ya shule ya msingi mwaka 2023 katika shule ya msingi Mtimbira iliyopo kata ya Mtimbira, wilaya Malinyi, mkoani Morogoro, na kufaulu kwa wastani wa juu uliomfanya achaguliwe kwenda katika shule hiyo ya sekondari ya wasichana Iringa, lakini ameshindwa kuendelea kutokana na hali duni ya maisha.
Mimi niko na Geriada Chilembo, nimekaa nayo hapa toka utoto wake. Alikuwa anasoma shule ya msingi Mtimbira, amemaliza darasa la 7. Huyu mtoto yuko katika hali ya ulemavu wa kutokusikia na kusema vizuri hawezi. Kwa hiyo nimeomba msaada na bahati serikali ikatupatia, polisi wakatupatia msaada wa kupatia vifaa vya kuweza kumfanya aende shule, vimsaidie shuleni.
Hali hiyo imemfanya polisi kata wa kata hiyo ya Mtimbira, mkaguzi msaidizi wa polisi Heri Mwakange, kufika nyumbani kwa binti huyo ili kumpa faraja na kumpa msaada wa mahitaji kadhaa ikiwemo godoro, viatu pamoja na madaftari. Wito wa askari huyo ni jamii kuendelea kutoa msaada ili msichana huyo aweze kuripoti shuleni.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Henry Mwangake. Tukiwa katika utekelezaji wa majukumu yetu kwa kutekeleza kwa kupitia mradi wetu wa kurudisha wanafunzi mashuleni, nikiambatana na mkaguzi Michael Rasha, tulikutana na binti ambaye ana uhitaji wa kwenda shule, lakini anaishi na bibi na babu yake ambao wamekosa uwezo wa kumpeleka binti huyo shule. Pia sisi kama jeshi la polisi tuliguswa kwa kile kidogo ambacho tulijitahidi, tukaleta godoro pamoja na madaftari na vitu vingine vidogo vidogo, peni kwa ajili ya binti huyo kwenda shule. Tunaombeni sana kupitia hili, kwa ambaye ataguswa amsaidie binti huyo apate kwenda shule.
Mimi naitwa Tabasamu la Mpanga kutoka kitongoji cha shuleni. Nashukuru jeshi la polisi kwa msaada wataopewa kwa mjukuu wangu. Naomba mwenye uwezo anisaidie
Mjukuu wangu apate kwenda.
mjukuu wangu apate kwenda shule.
Nashukuru jeshi la polisi kunisaidia msaada huu. Naomba watu wengine wanisaidie kutimiza ndoto zangu.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.